Leo nitazungumza vitu vigumu, vigumu, vigumu kabisa. Najua wengi mmekuja mkinifuatilia, mkiniangalia kwa muda mrefu, mnanijua ya kwamba kila ninachokitamka ni lazima kiweze kutokea. Nilitamka ya kwamba jina la papa mpya ataitwa nani, na kweli kama vile ambavyo mmekuta ameshachaguliwa. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba utukufu msinipe mimi, utukufu mrudishieni Bwana. Leo nitazungumza mambo magumu mazito kuhusu taifa hili la Tanzania. Kwa wewe ambaye haujui jinsi ambavyo mifumo ya Tanzania inafanya kazi, nataka tu nikwambie ya kwamba taifa hili ni mali ya Bwana. Taifa hili ni mali ya Mungu. Hata pale tu ambapo tulikuwa tunapata uhuru, Mungu alishajenga misingi yake. Lakini kwa sababu kuna nuru, lakini pia kuna giza. Kuna watu ambao wameumbwa ndani ya nchi ya Tanzania, waga wanaona Tanzania kama ni mali yao. Rasilimali, madini, kila kitu kinachopatikana Tanzania ni mali yao. Na hawa watu sio viongozi, ni watu tu ambao wamejificha, wanahisi wao wana mamlaka kuliko rais, wanahisi wao wana mamlaka kuliko mawaziri, wanahisi wao wana mamlaka kuliko bunge, wanahisi wao wana mamlaka kuliko kitu chochote hapa nchini Tanzania. Na watu hao hata tukikutajia hivi majina utashangaa. Ni watu ambao hawajulikani, lakini ni watu ambao wana fedha nyingi, ni kweli. Na wao waga wanaweka vikao vyao vya siri vya kwamba sasa hivi tumchague rais awe fulani, rais awe fulani, rais awe fulani. Na hawa watu waga hata wanajaribu kutaka kupanga masharti namna ya kuweza kuongoza nchi. Sasa Mungu amekasirika. Nikwambia leo nitazungumza vitu vigumu sana, vitu vya siri. Leo naenda kumwaga siri zote, kwa sababu maono haya ambayo nimeweza kuoneshwa na Bwana ni maono mazito ambayo kama nikichekacheka naweza nikajikuta napoteza hii nafasi ya unabii. Sisi hatuzungumzi kwa ajili ya kujifurahisha. Sisi tunanena kile ambacho tunaambiwa tukiseme. Nataka tu nikwambie kitu kimoja, wewe mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia. Swali lako la rais nani mwaka 2025? Nataka nikwambie kwamba kuna kikao mwezi wa 5 kinafanyika katika chama fulani. Hicho ndo kitachoamua ya kwamba rais awe nani. Hicho ndicho kikao cha mwisho. Hicho ndicho kikao cha mwisho ambacho kitafanyika katika chama fulani mwezi huu wa 5. Leo ni tarehe 9. Mwezi huu wa 5 kuna kikao fulani kitafanyika katika chama fulani. Chama hicho kikishafanya kikao, ndipo Bwana atakuja kutuambia sasa rais ni nani. Lakini sasa hivi mwana wa Mungu tulia. Nilikwambia kwamba mwanadamu wa mambo ya mwilini huwa anatambua mambo ya mwilini tu. Mwanadamu wa asili ya mambo ya rohoni huwa mambo ya rohoni anayajua. Kwa hiyo nataka tu nikusihi ya kwamba wewe tulia. Watoto wa mjini wanasema ya kwamba kula mtoli nyama ziko chini. Hicho kikao kikifanyika katika chama fulani, ndipo mbingu sasa zitamtoa yule mtu ambaye nilitabiri hapo nyuma kwamba yuko nje za nje, hayupo ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu alikuwa na uzalendo fulani hivi. Kwa hiyo wakamtoa wakampeleka nje za nje huko, hayupo sasa hivi katika nchi ya Tanzania. Lakini nataka tu nikwambie ana kundi la watu kubwa linalomwamini kuliko mfano. Sasa huyo mtu, kikao hichi cha mwezi wa 5 kitachofanyika katika hicho chama ndicho kitachoamua ya kwamba yule mtu aweze kurudi katika nchi hii na pembe yake itaangaza kama nuru. Kama nuru. Hiyo ilikuwa introduction. Sasa nataka nikupe unabii wenyewe. Nikiwa katika maombi mazito sana, Mungu alinipeleka katika maono magumu. Nikawa namuona mtu mmoja ambaye alijeruhiwa vikali na ana majeraha ndani ya mwili wake.
Mtu huyo giza limetaka kumrudisha nyuma ili asifanye kile kitu ambacho mbingu kilipanga huyu mtu afanye. Lakini Bwana anasema ya kwamba ameweka neema juu ya huyo mtu ambaye ana majeraha ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hiyo giza ambayo imepanga kurudisha ili asiweze kutimiza hatima na kusudi lake kwa nchi ya Tanzania kwa huu muda mfupi ambao ameweza kubakiza, Mungu anasema hiyo giza imeshindwa. Na naliona watu wawili ambao jina lake mwingine linaanzia na L, mwingine linaanzia na J. Hawa watu ni watu ambao wamejeruhiwa sana kwa vile vitendo ambavyo wanafanyiwa, kwa sababu kuna namna ambavyo walikuwa wanahitaji kurudishwa nyuma, lakini mbingu imeamua hawa watu, kwa sababu mioyo yao ni ya ujasiri, mioyo yao ni ya mabadiliko, ina kiu na shauku ya mabadiliko. Mbingu imeamua hawa watu waendelee kusalia. Nikawa nawaona malaika ambao wametumwa na kiti cha enzi kwenda gereza ambalo kuna mtu huyu ambaye alijeruhiwa moyo, ana majeraha katika mwili wake, waende kumfariji. Kwa hiyo mbingu inasema ya kwamba huyu mtu atatoka akiwa anang'aa kama dhahabu, atatoka akiwa bado ana moyo thabiti wa mabadiliko, kwa sababu huyu ndio hatima ya nchi yetu ya Tanzania. Ngoja tu labda niweze kuongea kitu kimoja uweze kunielewa wewe mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia. Mara nyingi sana nimekuwa nikiongea kwa mafumbo. Sasa leo ngoja niongee tu passionately ya kwamba kuna watu wawili ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna huyu mtu anaitwa John Heche. Kuna huyu mtu mwingine anaitwa Tundu Lissu. Sasa huyu Tundu Lissu nataka tu nikwambie ya kwamba kiti cha enzi kimewateua watu hawa kuja kuamsha ule ukimya wa sauti zilizokuwa zimelala miaka mingi. Kwa hiyo Mungu wakati anapitisha ajenda zake anaweza akamtumia mtu yoyote. Watu wengi wanafikiri ya kwamba Chadema inapotaka mabadiliko, wanaposema no reform no election, ni kwamba wanajipigania wao kama wao. Lakini kiti cha enzi, unaposema no reform no election, ni kwamba mbingu inakuwa imechagua watu hawa kupeleka ujumbe kwa ule ukimya wa miaka mingi, ili wakaziamshe kelele za vijana, ili na wao waweze kujiona ya kwamba wana uwezo wa kujenga nchi. Kwa hiyo ikiwa wewe unanisikiliza, wewe ni mwana CCM, ikiwa wewe unanisikiliza mwana Chadema, ikiwa wewe unanisikiliza mwana UDP, ikiwa unanisikiliza wewe NCCR Mageuzi, ikiwa unanisikiliza wewe CUF, nataka tu nikwambie ya kwamba no reform no election ni kauli ya mbingu. Kwa sababu naliona upepo ukivuma kutoka Mtwara mpaka Mwanza, lakini pia nikaona upepo mwingine ukivuma kutoka Kigoma mpaka Pemba.